Boniface Machage ni mwenyekiti wa Buhemba Films. Nimecheza kama Mzee Kawawa, nimecheza kama babu mdogo wa watoto wa kaka yangu, wajukuu wake kiujumla walifukuzwa, nikawa nimefanya jitihada ya kwenda kuwatafuta, ila kwa bahati mbaya nilikuwa nimechelewa, na kule walipokuwa wamekwenda wakawa tena wamefukuzwa. Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba kazi ni nzuri, inasikitisha. Kwa hiyo niseme tu mashabiki kwa wote wanaotufuatilia wajaribu tu kuifuatilia na waendelee kuisubiria. Ni kazi kiukweli ni ya moto, wataipenda.
Kwa majina naitwa Magembe Gonzi, ni katibu wa kundi la Buhemba Films. Kwenye hii kazi nimecheza kama Bahati, ni baba mdogo wa wahusika ambao tumewafanyia kitu kibaya kwa kweli, kinaumiza. Pengine director aliona kwamba nikisema nikikaa kwenye huo uhusika naendana nao, naweza nikafanya hiko na kitu kikao kweli. Hivyo yani jukumu langu lilikuwa ni kutendea haki uhusika ule. Ujumbe kweli, ujumbe ni mkubwa na ni mzito. Ujumbe ulioubeba ni kwa watu wenye tabia kama hizo, maana najua wapo na kuna wengi sana wanaohangaika, na sio kila watoto wa mitaani mayatima eti walipatwa na huo na hilo tatizo kwa kupenda kwao, isipokuwa yanatokea mambo kama haya. Kwa hiyo ujumbe huu utaifikia jamii kwa kumaanisha kabisa maana ya, nina imani hiyo. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru mashabiki zetu kwa kuendelea kufuatilia kazi zetu. Sisi tupo na hatuwezi kufika tunakoenda pasi na wao. Wao wazidi kutufuatilia na kutusapoti pia. Wafuatilie chaneli yetu inaitwa Buhemba Films, na watakapoipata basi wa subscribe ndio kutushika mkono. Kwa hiyo ni waombe tu support yao na wasubiri kazi hii kwa hamu kweli. Kiukweli sanaa ya Mara ina uzito wake kwa sababu wengi wanapuuza na kuiona kama vile sio kazi, lakini mimi na imani ni kazi, ndio maana tunazidi kupambana, na ndio maana sanaa mara nyingi ukisikia Arusha, Dar es Salaam na sehemu zingine ikiwemo Mbeya, ndio unaona kazi nyingi zinatoka kule. Lakini sasa na sisi upande wa kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa huu wa Mara tumeamua kurudi kwa juhudi zote ili kuhakikisha kwamba na sisi hatupelei. Neno langu la kuwakaribisha niseme tu wasituchoke kutusapoti, ila pia bila kumsahau mwenyekiti wangu wa mkoa wa Umoja wa Wasanii Tanzania kwa mkoa huu na afisa habari wake. Kwa hiyo wakumbuke tu kwamba sisi vijana wao tunazidi kupambana kwa ajili ya kulitangaza hili jopo la sanaa la mkoa huu.
Kwa majina naitwa Turufena Thomas Omeli, ni kiongozi wa nizamu kwenye kikundi cha Buhemba Film. Kwenye hii kazi nimecheza kama Subira, ni binti aliyopitia manyanyaso, shida, kilio kingi. Tulifiwa na wazazi, mama, baba, mdogo wangu. Tulipitia tabu sana, kilio, mahangaiko. Mimi sijui kitu gani director ikiona kwangu, yaani sijui na sijui kama nimeitendea haki, lakini kwa nilivyocheza nahisi nimeitendea haki. Mimi nawaambia waisubiri kwa hamu, kazi ni nzuri, tumeitengeneza kwa weledi, na kama tumekosea wasisite kutukosoa tulipokosea. Sisi ni binadamu na tuna madhaifu.
Kwa majina naitwa Baraka Ndaki, ni msanii wa kikundi cha Buhemba Films. Mimi nicheza kama Sudi ambaye nilifiwa na wazazi wangu. Kiukweli tulihangaika sana na mdogo wetu akaja akatotoka pia. Mimi na dada yangu tunapitia mateso sana, nikawa namvuta mama yangu. Kwangu mimi naambia tuendelee tu kutupatia moyo kwa sababu kazi tuliocheza ni nzuri, ina ujumbe ndani yake. Yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Magwegwe Joseph, ni mafa na starehe kwenye kikundi chetu cha Buhemba Films. Nimecheza kama Saidi kwenye karata yangu. Kuna vitu ambavyo huwa tunavisikia vinaongelewa. Sasa inakuwa ni vizuri kama ukipewa kitu na ukakifanya. Kwa sisi tulipewa kazi na viongozi wetu kwamba bana utasimama kama fulani, tukafanya. Maana ukiangalia kwenye maisha kama yale yapo, sio kwamba watu hawana tamaa, watu wana tamaa nyingi kweli. So ndo tulipewa kazi hiyo tukaifanya na bahati ikawa imekaa. Maana ukiangalia mwalimu wetu anatufundisha kwamba napokuchagua ufanye kitu fulani ukifanye. Kwa hiyo na imani na sisi tulifanya. Juu ya hii kazi bana ni kukaa tayari kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Maana unajua nikisema nawaambia nini inamaanisha kwamba watu wakae tayari kwa ajili ya kusubiria, waone kitu ambacho kimefanywa kweli, na wasisite kutuambia kwamba bana mko vizuri, aweza pengine bado. Najua kila mtu anaangalia kitu kulingana na jinsi ulivyofanya. Kwa hiyo pale ulipo focus ndio nafasi yako hiyo hiyo, kila mtu atadondosha comment zake pale kwamba bana ipo poa au hivyo. Kwa hiyo mimi na imani baada ya hapo tutakaa tena chini na viongozi wetu tu kwa ajili ya kuangalia kitu kingine ambacho kinatakiwa kifanywe.
Kwa majina naitwa Jacqueline Misoja, ni msanii wa Buhemba Filamu. Kwenye hii kazi nimecheza kama wifi mtu. Kwenye hii kazi nimecheza kama wifi mwenye roho mbaya nikishirikiana na kaka zangu. Pia nilimuua mme wangu na niliwanyanyasa sana watoto wa kaka yangu. Nilikuwa ni mkatili mno. Na haya maisha yapo, kuna mawifi wanaonyanyasa mawifi wengine baada ya kupata matatizo. Watazamaji, naomba kuambia muendelee kutusapoti. Hii kazi ni nzuri na pia tuna imani mnazidi kusapoti na tutaendelea pia kufanya kazi zingine. Mimi hicho ndicho nachowaomba.
Kwa majina anaitwa Johnson Majo Lameki, ni mwigizaji katika kikundi cha Buhemba Film. Kwenye hii movie nimecheza kama Amani na mimi ndio muongoni wa kutoa siri na kumsaliti mama yangu. Kiukweli mama yangu alikuwa ni katili sana. Kitendo hiko akikunipendeza mimi nikamsaliti na kumwambia ukweli babu. Watazamaji nawaambia waiangalie hii kazi na wasisite kutusapoti na kutuambia pale tulipokosea ili kusudi tubadilike, ili inapokuja kazi nyingine tuifanye kwa ubora zaidi ya hii. Mimi naamini wataipenda.